Yes, mambo vipi, mambo gani? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi before yote, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kupitia Instagram kama @jrmtitatv, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @jrmtitatv Tanzania. Sasa leo kumekuwa na stori nyingi sana kwenye kiwanda cha michezo, lakini stori kubwa ni kuhusiana na rais wa Yanga Engineer Hersi baada ya mechi ya juzi kwenye dimba la Benjamin Mkapa kupoteza dhidi ya Club Africain kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo walitoa draw kwa upande wao Yanga, ambapo hii imekuwa ni faida kubwa sana kwa Club Africain ambao wana dakika 90 za kwenda kumaliza mchezo huo nyumbani kwao, lakini pia Yanga kuna nafasi ya kuamua katika dakika hizo 90 za kule Tunisia. Sasa Engineer Hersi ameweza kutoa pole kwa mashabiki wa Yanga na kuwapa ari na moyo mpya wa kuweza kuendelea kuisapoti klabu yao, lakini pia kuongelea baadhi ya watu ambao hawaitakii mema timu ya Yanga ambao wamekuwa wakitoa maneno ya kejeli kwa mashabiki wa Yanga kupitia kauli ya Engineer Hersi ambapo walikuwa wakiongea na viongozi wa matawi kule jijini Mwanza. Sasa baada ya kuongea hayo yote kupitia mitandao ya kijamii ya klabu ya Yanga, sasa tukamwona aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Manara alikuja naye akaposti short video kwenye ukurasa wake wa Instagram ya Rais Engineer Hersi, na pia akaweza kumpongeza na kuandika caption kubwa ambayo inasema kwamba hivi ndivyo kiongozi anapaswa awe. Kiongozi hatakiwi kukata tamaa, anatakiwa awe mtu wa mwisho kuonyesha kupaniki kutokana na matokeo. Walimu wangu wa philosophy walinielekeza hivyo. Yes, wanachama na mashabiki wetu wanapaswa waambiwe maneno ya aina hii, maneno ya kuwapa nguvu na kuwaambia bado tuna dakika 90 nyingine. Thanks President Hersi, ujumbe umeshiba. Akaweka emoji pale ya kushukuru, lakini pia kuweza kumtagi pale Engineer Hersi katika akaunti yake ya Instagram. Sasa kitu kikubwa ambacho Engineer Hersi aliweza kukiongelea kwenye video hiyo ni kutilia mkazo kwa mashabiki wa Yanga kupuuzia maneno ya kejeli ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya watu ambao hawaitakii mema timu ya Yanga.
Klabu ya Young Africans wapuuze kejeli hizo zinazotumia sura yangu katika kuonyesha kejeli hizo kwa wanachama. Wanachama ni watu muhimu sana, na mimi nimekuwa nikipiga kelele muda wote katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Na wote walioisikiliza kauli yangu wanaelewa nilikuwa namaanisha nini. Ni kauli ambayo ilikuwa inajenga mapenzi na club na si mapenzi na matokeo ya club. Kauli ilikuwa inajenga umoja wa watu kushirikiana kufanya kazi na si vinginevyo. Naomba kauli hiyo ipuuzwe na sisi kama Young Africans tusimame katika njia ya kuijenga timu yetu na kujenga mshikamano wetu. Going forward, tunakwenda kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain nchini Tunis, mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 9. Nataka niwahakikishie wanachama, huu ni wakati wenu kuwaunga mkono wachezaji wenu, technical bench na viongozi, kuhakikisha tunakwenda kufanya yale ambayo mnayataraji. Tunakwenda kwa ajili ya kupambana. Mashindano haya ya kimataifa yamekuwa ni mashindano magumu yenye nafasi kubwa sana ya kupata kila aina ya support ili timu iweze kufanikiwa.
Komenti yako ni muhimu, achia hapo chini, lakini pia pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow ili wa kwanza kupata habari zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook tunapatikana kama JR Mtita TV, na pia page ya Facebook tunapatikana kama J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni, ambapo sasa hivi wakazi wa Shangwe Kigamboni kuna saluni mpya pale imefunguliwa kwa ajili yenu. Basi ukishuka pale Shangwe kuna sheli pale, ukiangalia utaona saluni mpya kabisa yenye viwango ya J&R Mtita Unisex Saloon. Mbali na hapo, huduma ambazo zinapatikana pale ndio zile zile ambazo zinapatikana pia Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Huduma zinaanza kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Lakini pia kama una harusi, lakini pia una shule, unaweza kuweka oda yako kupitia J&R Mtita Unisex Saloon na huduma ukiweza kufanyiwa. Ingia kwenye Instagram pale kama @officialjnrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.